Sita vile vile inahusisha Ahmed. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana. Neno Ahmed lina herufi sita vile vile. Kwa hiyo tafsiri yake ni pana, na hapa hata tukifanya interview kwa muda wa siku 2 siwezi kuambia namba 6 ni kitu gani.
Umekuwa wa kwanza kuzungumza. Watu wengi sana wanawahusisha na wachezaji ambao nyinyi mnakuwaga hamna dira nao, lakini Feisal wamekuja mwisho hapa, wachambuzi na watu wengi wamesema kwamba mmeshindwa dili la Feisal kumng'oa Azam FC. Pengine mna mshangao ambao tutegemee kutarajia ndani ya namba 6.
Nisingeweza na nisingependa kumzungumzia Feisal hivi sasa kwa sababu tutamchanganya. Ana kibarua kigumu mbele yake cha kuipeperusha vema bendera ya taifa ya Tanzania kwenye michuano ya CHAN. Sasa yeye akiwa ameconcentrate na CHAN, huku anasikia watu wanamzungumzia, wanamtajataja, tunamuondolea focus. Mimi kwa heshima na taadhima niwaombe tumpe nafasi kijana wetu akaitetee nembo ya Tanzania. CHAN ikimalizika tarehe 30 ya mwezi Agosti, mambo mengine yataendelea kuwa wazi.
Lakini
Miongoni mwa kitu ambazo ulizungumzia kuhusiana na mapiano yaendelee kuingia pale Afrika Kusini. Hebu tuwekee wazi ni bayana kuhusu zile piano ulizomwambia DJ Señorita aongeze flash kidogo.
Watu wa enjoy tu, hiki ni kipindi cha kuenjoy, haina uhusiano wote.
msemaji, inaonekana mmeenda mbali zaidi, mmetua Mamelodi Sundowns, kuna wachezaji wawili wametajwa kutua hapo. Tuambie hii ina maana gani pia kwenye hizo kodi mmevuka mbali zaidi?
Ni tetesi ambazo zimeshika kasi jana, na mimi niliziona vile vile mitandaoni, na baada ya kuziona nikafurahi kwa sababu ni tetesi kubwa. Yote kwa yote, kusema utaelezea ama utazungumzia kila tetesi itakuwa ni ngumu, lakini ninachoweza kuthibitisha ni kwamba bado tupo kwenye kipindi cha usajili na tumegonga hodi kwenye vilabu vingi, sio tu Mamelodi, tumegonga hodi mpaka Bayern Munich. Yes, kuna wachezaji yeah!
Mmevuka kimataifa ya.
Yes, kuna wachezaji tunawahitaji pale. Kwa hiyo safari hii tunafanya usajili mkubwa. Kwa hiyo msishangae na wala msishtuke Simba kugonga hodi Mamelodi Sundowns. Ni katika mchakato wa kutafuta wachezaji wazuri ambao watakuja kuivusha Simba yetu kutoka hapa tulipo.
Wamesema kwamba mnachelewa kutangaza wachezaji wenu ambao tayari mmemalizana nao kutokana hamjiamini na sajili ambazo mmezifanya wao baada ya kutangaza wachezaji wao. Lakini nilikusikia umesema kwamba mara zote mmekuwa mkiwasaidia nyinyi, wanaposema tetesi wao basi wanajipatia urahisi wa kwenda kuwachukua. Ni kweli pengine mnaogopa kuibiwa nyota wenu ambao tayari mshamalizana nao, ndio maana mnachelewa chelewa?
Usajili ni pembe la ndovu, alifichiki. Muda ukifika kila kitu kitakuwa hadharani.
Na pressure kuona mashabiki wa kuona Young Africans wanatambulisha wao, comment zimekuwa ni nyingi. Kwa nini timu yetu bado ukimya unaendelea kutawala?
Hakuna ukimya.
Basi watu tungetia mapema.
Sisi tuna mipango yetu ambayo kwa hiyo sio swala la ukimya. Kwanza lazima utambue kwamba usajili ni kipindi cha mwezi mzima na bado dirisha liko wazi, na haimaanishi lazima dirisha la usajili likifunguliwa tu utambulishe hapo hapo. Iko mikakati ya kibiashara ambayo sisi tumeilenga, lakini iko mikakati ya kimawasiliano ambayo tumeiweka. Kwa hiyo tupo katika mipango yetu, na ni vizuri mashabiki wa Simba wakatuelewa katika hilo. Hata kama wameshazoea kuna utaratibu fulani huko, lazima watambue kwamba sasa kuna mabadiliko ya utoaji wa taarifa. Muda ukifika tutatambulisha wachezaji wote ambao tumewasajili. Hilo wala wasiwe na wasiwasi nalo na wala wasiwe na pressure, kwa sababu watu fulani wametambulisha na wao wakaingia kwenye pressure, na wao lazima watambulishiwe muda huo. Nafahamu wana mapenzi makubwa na timu yao, wanataka kuona wachezaji wao na kuwajua, lakini mimi ni watoe wasiwasi. Kwanza, wachezaji ambao tumewasajili ni wachezaji wa kiwango cha hali ya juu mno. Hiyo pia inawaongezea mzuka wana Simba kutaka kufahamu hao wachezaji ni wakina nani, lakini wao wasiwe na wasiwasi. Aina ya nyota ambao tumewaleta msimu huu, aina ya wachezaji ambao tumewasajili msimu huu, aina ya usajili ambao tumefanya safari hii, Ni usajili wa kiwango kikubwa mno, ambapo sasa muda wake ukifika tutaweka hadharani. Kwa sasa wawe na utulivu wana Simba, tuna taarifa nyingi za kuwapa, tuna taarifa za mdhamini mkuu, tuna taarifa za pre-season, kuna taarifa za jezi, kuna taarifa za usajili. Zote hizi muda wake ukifika tutaanza kuangusha moja baada ya nyingine na watafurahi. Wanasema hivi Waswahili, anayecheka mwisho ndo anacheka zaidi. Kwa hiyo watu ambao tutakuja kuwatambulisha.
Ahmed,
Semaji, tumeshuhudia
Ahmed,